Tunakwenda kukutana na majitu yale yale kutoka Singida. Kwa hiyo mechi ni na wao wanafahamu, lakini wao wanafahamu ya kwamba ili kushinda, na ukiangalia mechi ya kwanza kilichotupa ushindi ni ile ari ya kupambana, na hiyo ndio mechi ambayo binafsi nilimuona Benchikha anatabasamu, sababu Benchikha anataka kuona watu wanapambana, watu wanacheza vizuri, watu wanacheza kwa spirit, watu wanajitoa kweli kweli. Ndicho ambacho mwalimu Benchikha huwa anapenda. Hata kwenye mechi ya Singida wachezaji walifanya hivyo. Kwa hata wao wachezaji wetu wanafahamu ya kwamba password ya kushinda dhidi ya Singida ni kupambana kweli kweli, yaani ni kuwapelekea moto hasa hasa. Sasa ukija kujumlisha na ubora wa wachezaji wetu, basi tunakwenda kumfanya vibaya Singida, mnyama na kwenda zake fainali. Lakini wachezaji wetu hatuna haja ya kuwahubiria sana, kwa sababu wanafahamu ya kwamba tunahitaji kombe la Mapinduzi. Lakini pili, wanafahamu ya kwamba ili ukachukue kombe la Mapinduzi lazima ushinde mchezo wa nusu fainali. Kwa hiyo hata wao wana self motivation. Nadhani nani anapenda kuishia nusu fainali? Yaani kwenye Champions League ambapo tunacheza na majiant wenzetu tunaishia robo, tunaitafuta nusu fainali. Alafu kwenye kombe la Mapinduzi tunaocheza na kina Singida eti tuishie nusu fainali. Haya ni mambo ya kushangaza kibao. Kwa wachezaji wetu wao wenyewe, sisi wachezaji wetu kwenye haya mashindano mengine ya kawaida, sisi ni champions material. Wachezaji wetu ni champions material, yani ni watu ambao mashindano yakianza wao, yani wachezaji wa Simba ni champions material kwa hizi ligi za ndani ndani huku na nini huko kwenye CAF Champions League huko ndo bado tunaitafuta nusu finali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale wachezaji tuliopo nao wao wenyewe wanatambua ni haki yao na wajibu wao kushinda kombe la Mapinduzi. Utawaambia nini wana Simba kushindwa kuchukua kombe la Mapinduzi ambalo umeshiriki na kina Mlandege na kina Jamhuri na kina Azam na kina Yanga? Watakuuliza wana Simba, umeshindwaje kuchukua kombe kwa aina ya timu kama hii? Kwa hiyo tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi insha Allah kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo. Asinilinganishe mimi na watoto wengine lakini zaka za kazi sijui
Zaka pia mtoto baba.
eh?
Babu zake.
Mnachanganya umri na kazi. Kwa kuwa anasemea timu ndogo, kwa automatic Zaka naye anakuwa mdogo. Yes. Ukisemea timu kubwa, hata kama una miaka unakuwa mkubwa, hata kama una miaka mingi unakuwa mkubwa, kwa sababu unasemea timu kubwa ambayo ni Simba. Kwa Masanza asifikirie Simba kama ambavyo anavyo. Alafu uzuri yeye anajua kinachokwenda kumkuta. Watu wa Singida wote wanajua kitu gani kinakwenda kuwakuta. Kesho ni mauaji ya shari mauaji ya kikatili, ni mauaji mabaya mno ambayo hata ndugu zako huwa hawezi kugundua mwili wa ndugu yao mpaka tupime DNA.
Wewe silaha aina gani?
Ndio tunakuja nuclear. Huu ni msimu wa nuclear.
Yule rafiki yake Putin kaenda.
Kwa hiyo tunakwenda kuwafanyia mauaji ya kikatili vibaya mno Singida. Tunakwenda kuwaning'iniza vibaya mno, mnyama aende zake finali, lakini haitokuwa rahisi.
Hapo nilikuwa nasema hivyo.
Na ningewachanganya, unajua nisiwapeleke sana kwenye masuala ya English kwa sababu nisiwachanganye.
Ah.
Kwa hiyo haitakuwa game rahisi hata kidogo, lazima tukafanye kazi, tufanye kazi kwa umoja, kwa kujituma. Timiza hayo basi, Singida mbele.